ZumaridiNews TV.
Yule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Niliusikiliza ule ujumbe wa kitabu nilivyokuwa nakabidhiwa kile kitabu. Halafu nikaja leo tena nikaanza kusoma Yohana alionyesha kitabu, nikasema jamani, Mungu unataka nini mimi baba? Nini unanitafuta mimi? Hakika unanitaka nikutumikie. Nikarejea Yohana jinsi alivyomuona malaika ameshikilia kitabu, malaika wa saba. Nikarejea kule. Maono aliyoonyeshwa na Mungu Baba. Kisha nikamuona malaika wa saba. Yohana huyo anaona maono miaka 2000 na kitu iliyopita. 2000. Nikamuona ameshika kitabu kidogo kilichofunguliwa. Malaika atakayekuja kufunga agano. Yohana huyo aliona. Kwa Diana akaona kitabu kinakabidhiwa kwa malaika wa saba. Akarudia tena. Sasa yeye aliona maono. Sasa akaja kwa uhalisia sasa kwamba maono ya Yohana ndio haya. Kitabu sasa kinakabidhiwa ambacho Yohana aliona, mimi sijazaliwa. Aliona kwenye hata hakizazi dunia haijakuwepo hii kizazi hiki. Hata dunia yetu ilionao ilikuwa haipo. Karne yetu ilikuwa haipo. Ndio Yohana kaona maono ya kuhusu kitabu kwamba malaika amekanyaga kushoto, nchi kavu, kushoto baharini. Akamwona amekabidhiwa nini? Kitabu kilichofunguliwa. Hayo ni maono. Sasa ukaja uhalisia kitabu kinaenda kupelekwa kwa Zumaridi. Unaona? Hayo aliona maono. Na maono unapoyaona lazima yafanyaje? Yatimie. Sasa Diana Mungu akamfunulia utimilifu sasa wa maono ya Yohana jinsi Zumaridi anavyopewa sasa kitabu. Na Mungu akamwambiaje Diana? Kimwambie mwanangu, kitabu hiki ndio mambo yote yako humu. Kama mnakumbuka. Mambo yote yako humu. Dunia ndio hii. Hiki kitabu ndio dunia. Ndio dunia. Na kikawekwa kitabu katika bega langu humu ndani, huko mkono wa kulia, kikadumbukizwa, kikafungwa. Hii ndio dunia. Kama hivyo mwanangu, yote anayoyataka yako kwenye kitabu hichi. Lakini Yohana alionyeshwa malaika ana kitabu ameshikilia. Malaika wa saba atakapokuja atakuja akabidhiwe nini? Kitabu. Na kitabu ndio kila kitu, ndio uzima wa milele. Uomoa wanadamu akikusikiliza unapata uzima wa milele. Mafunuo, uponyaji, ulinzi. Ni kitabu imebeba vitu vyote ambavyo anakwenda kupelekea nini? Dunia. Haya, na njiwa leo mweupe. Tuseme nini? Tuseme nini nyinyi wanadamu mliokaa hapa? Tuseme nini? Ni wapi tuliabudu wapi? Tulisali wapi? Huko hatukusali. Huko tulicheza. Huko tulitapeliwa. Huko tulidanganywa. Huko tulilishwa makapi. Hakika hapa ndipo tunaabudu. Kumbe ulipoteza muda. Hapa ndipo unasali. Mambo yaliyoonyeshwa miaka 2000 iliyopita leo tunayaishi. Leo tunayaishi. Ulisali wapi kesho ya Mungu anaongea kiasi hiki? Ulisali wapi? Mlitawaza miguu mkafanya nini na nini? Mlisali wapi? Liturujia tu nilikuwa liturujia. Leo eti maono Mungu amesema, Jumatano Mungu amesema, Ijumaa Mungu amesema. Na hata kama kuanza Jumatatu kama ibada ipo unaletewa ujumbe kwa kuanza Jumatatu mpaka Jumatatu. Atukuza mfano. Uimbe hata wewe uimbe sana. Hata leo unakuhusu. Umenipendelea, imba umenipendelea na uache njia zako. Imba umenipendelea. Tumependelewa.
Naambiwa mwanamke sio mpango, naambiwa mwanaume sio mpango. Kule kwa tunazoa tu. Nasema wewe, tulizoa tu wanawake tukazoa, wanaume tukazoa. Akija akachumbia unajua ndio huyu, kumbe mchawi, kumbe hivi, lakini unashangilia nimeolewa. Tulikuwa tunazoa zoa kwenye imani zetu kule. Lakini leo kija hapa, nenda kaangalie kule. Mpango sio mpango. Na ukiambia sio mpango unampenda, ndio hapo kuchukua kimya kimya, mnakuja mnasali, mnakaa kule nyuma mwisho, mnatoka ibada inaisha hapo mnaenda. Mnasema mnakaa nyuma, mnatoka mnaenda, mnaogopa. Tumekaa tumeenda bila mpango. Hiyo umao huyu. Sema amina, haleluya. Tumependelewa. Tumependelewa. Sisi ni nani? Tumesikia sauti ya Mungu. Tunamuona Mungu kwa maumbo paka ya kichaka. Paka ya maumbo ya kichaka, maumbo ya moto, maumbo ya jua, maumbo ya nini, tunamuona Mungu. Hebu wewe unayemwona Mungu, hebu jiulize, mimi ni nani? Ni msafi hata nikamwone Mungu kwa umbo la njiwa, umbo la nini, umbo la nini, umbo la mwanga, mimi mwenyewe nibadilishwe niwe kanjiwa, nibadilike niwe hivi. Jiulize. Wewe mwenyewe unabadilishwa, unakuwa mara jiwa, mara unakuwa farasi mweupe kwenye maono, unabadilishwa unakuwa mara nyuki. Unavamia eneo, wewe ni nyuki, lakini unajijua mimi ni fulani, lakini nimewekwa kwa umbo la nyuki na Mungu Baba. Unaenda kuvamia eneo la tukio. Ukiwakuta wale kule wachawi wana maumbo ya mbuzi, na wewe Mungu anakufanya kuwa mbuzi. Meme, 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 meme. Na wewe unakuwa mbuzi. Unavamia zile mbuzi ambazo ni shetani. Mnaanza kupigana mpaka mnalaluana. Wewe ni nani? Hata kujua siri. Maana umekuwa upepo. Ni upepo. Ila mimi najua mimi ni fulani, lakini ni upepo. Unaenda kuvamia sehemu tukio, kwenda kuharibu. Wewe ni upepo. Jiulizeni. Tumemfurahisha nini Mungu ajifunue kiasi hiki kwetu? Ni nini tumempa Baba hata ajionyeshe kwetu kiasi hiki? Wana watoto wa mfalme. Lakini mama, kwenye kweli ndio panakuwa panaka hata watu. Kwenye kweli panakuwa hata watu hamna. Una kweli iko hapa, lakini angalia watu walivyo. Kweli iko hapa, lakini watu ni wachache. Na ukiangalia watu wote walioko humu ni wale ambao sio wenye hali nzuri. Ndio kwanza kuokolewa hao wasiokuwa na ubishi. Wameshapigwa na shetani, wameshapigwa wakapigika, ndio wakanyoosha njia kuja kwa Mungu. Wale wenye pesa wanakula starehe, maana pesa zao sio za njia halali. Hapa hawezi kuja. Pesa yake ni njia haramu. Kwa hiyo hapa hawezi kukaa. Akija hapa anafilisika. Ile nguvu tunainyofoa ile pesa, anakuwa masikini. Mungu anaanza kupata baraka mpya zake. Sema amina Bwana mfalme Yesu. Tumependelewa. Tumependwa na tumependelewa. Kila mmoja ajue hilo kwamba nimependelewa na nimependwa. Kwa nijue jinsi ya kuishi na huyu Mungu ambaye amenijilia mimi. Amen. Tujue. Naomba kitabu cha Yohana hapo nifunuliwe. Yohana 10, Yohana unabii. Kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo wa Yohana, unabii ule aliopewa Yohana 10. Tukumbushane, maana ndio tuko katika sehemu yake hii. Sehemu yake hii. Soma kuanzia 1 mpaka nitakwambia stop mwenyewe. Yohana 10. Anzia hapa hapa. Maono huyu alikuwa amelala akaanza kuona maono kama hawa wanaotuletea humu. Naomba usisinzie. Ukisinzia mizimu yako ya ukoo itakuinukia hapo. Lakini kwa nini, ngoja niulize swali kwa sababu hujaanza kusoma. Kwa nini kwenye neno wako unasinzia? Kwa nini kwenye maono wako unasinzia?
Kwa nini kwenye sherehe wakati wa kutoa zawadi kunafanya hivi? Angalia tu wakati wowote wa zawadi kwenye sherehe hautaona mtu hivyo. Vichwa vyote vinakuwa hivi. Vichwa vyote humu ndani vinaangalia zawadi. Lakini kwenye neno liingie ndani yako, Mungu aingie ndani yako, unalala. Maono Mungu ajipande ndani yako, unalala. Zawadi, kwa sababu kwenye zawadi hakuna kitu kinachoingia ndani yako, ndio unafanya hivi, shetani anakuachia, angalia. Maana hakuna unachokipata mle kwenye zawadi. Wewe angalia tu, anakuachia shetani, unaangalia. Lakini wakati wa neno, wa maono, wa zawadi shetani anakuachia, mpaka mwisho wa zawadi. Unaona watu? Kwa sababu pale hamna kitu kinachoingia kwako. Soma mtumishi wa Mungu.
Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Soma, ni jina langu.
Amen.
Hakuna hapa Yesu ameshamaliza kazi. Rudisha makombo sisi, ameshatoka kwenye makombo sisi.
Amen.
Kama mnakula viporo mle viporo, ile baadaye mtakuja kula tu vitu vilivyo safi.
Amen.
Twende.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Huyo, hayo ni maono. Sikiliza. Kalala anaonyeshwa ujio wa malaika. Sasa hapa ni malaika wa saba sasa. Ukianzia hapa. Ukianzia wapi? Subiri uone. Malaika wa sita. Hebu anza, hebu soma kuanzia wa kwanza. Soma tu malaika wa kwanza, malaika wa pili mpaka sita. Aya, soma sasa. Usome tu malaika, usisome yale mengine. Hebu soma. Sikiliza. Ndio ujue haya ni maagano mangapi? Haya ni maagano saba. Maagano mangapi? Saba. Malaika wangapi? Malaika saba. Soma sasa malaika wa kwanza.
Ufunuo wa Yohana sura ya 8 umeandika malaika wa kwanza. Sura ya 8 mstari wa 7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa.
Endelea tu. Malaika wa kwanza apiga baragumu. Twende na hapa malaika wangapi huyo?
Malaika wa pili akapiga baragumu.
Wa pili huyo. Twende.
Malaika wa tatu akapiga baragumu.
Twende wa nne.
Malaika wa nne akapiga baragumu.
Twende.
Malaika wa tano akapiga baragumu.
Twende. Wa sita, umesema wa sita? Wa sita, wa sita twende. Hii ni ndefu. Twende wa sita, twende.
Malaika wa sita akapiga baragumu.
Akipikaisha. Umeelewa? Sasa hapa Mungu alikuwa anamuonyesha maono yaliyopita, akapiga. Maana kupiga si mnajua? Si tayari ameshapiga. Malaika wa sita akapiga nini? Malaika wa saba wa tano akapiga nini? Ambaye ni Yesu. Ndio akaenda kuzimu, akaenda kuchukua ufunguo wa kuzimu alipopiga mara ya ngapi? Ya sita, ambaye ni Yesu. Malaika wa nne akapiga nani huyo? Daudi. Malaika wa tatu akapiga nani huyo? Nuhu. Malaika wa pili akapiga nani? Malaika wa kwanza nani? Adamu. Unaona? Sasa tunaenda sasa kwa malaika wa saba. Hapa alikuwa amelala. Kwa hiyo akaanza kuona maono ya watumishi walivyokuwa Mungu anawapa neema na kuleta baragumu duniani kwa neno la Mungu. Akaona wa kwanza mpaka wao wa sita. Nikakomea hapo. Sasa tunakwenda wa saba, aliona nini? Ambaye ndio wa mwisho. Amen. Unaposikia malaika ni mtumishi mwenye nguvu ya Mungu, mwenye neema ya Mungu, aliyetokewa na Mungu, aliyetumwa kuja kupiga baragumu. Baragumu ni neno. Amen. Tunaenda sasa yule wa saba aliona nini kwa malaika wa saba? Tumeishia sita. Twende sasa hapa. Ufunuo 10.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake wa kuume, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Tabu.
Akaweka mguu wake Wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya,
Ya haya. Endelea. Subiri, msipige kofi, sijafafanua hata pa. Wala hata hujajua ni nini. Wanaojua ni wenyeji wa miaka mingi hapa. Twende.
isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa,
Ya mama. Twende.
kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba unipe kile kitabu kidogo. Malaika yule, unipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, nikitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, malaika nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha katika tumbo langu likatiwa uchungu, wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Haya, anza upya sasa. Ili nikufafanulie uelewe. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Huyu ni Yohana amelala. Huyu sasa ndio malaika wa saba. Mnaelewa? Haya yalikuwa bado hayajatimia, ulikuwa ni unabii unatolewa yanayokuja. Lakini haya malaika wa tano, wa nne, wangapi yalikuwa tayari ameshafanyaje? Na ndio maana alikuwa anaambiwa malaika wa kwanza akapiga, wa pili akapiga, wa tatu akapiga, wa nne akapiga, wa tano akapiga, wa sita akapiga, mpaka kushia sita. Umeelewa? Ndio akaanza kupewa sasa habari za ajaye ambaye bado hajapiga kipindi hicho. Twende.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto.
Soma. Akaona malaika mwingine badala ya wale wote aliowaona sita, watumishi waliosimamia maagano sita ambao Mungu aliwatuma katika uso wa dunia. Baada ya wale malaika kumaliza, Mungu anamuonyesha, ndipo akaona malaika mwingine atakayekuja. Hawa aliwaona wameshamaliza. Amen. Akaziona kazi zao. Sasa malaika wa saba aliona kazi ipi? Wakati kazi hajaiona bado. Akaona kazi zao. Na ndio maana akaandika. Kwanza nikamwona akapiga na kazi akaziandika. Akaona akapiga na kazi ya kila ila nikikupa usome huwezi kujua ni kazi gani hizi, maana mpaka nikufunulie mimi. Anywe mfalme Israeli.
Amen.
Sasa alipomuona yule wa saba amevikwa wingu juu ya kichwa chake, kuna wingu. Wingu ni utukufu wa Mungu uko juu yake, ile yule mtumishi wa Mungu. Atukuzwe mfalme Israeli. Upinde wa mvua uko juu
Ya miguu yake inawaka kama nguzo za moto,
Miguu ni mamlaka aliyokuja nayo duniani. Miguu yake inawaka kama nguzo za moto.
uso wake kama jua.
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Miguu ni mamlaka ya utendaji wa kazi anayokuja nayo yule malaika. Mamlaka kufungua wagonjwa, mamlaka kuwakabidhi watu maono, makarama mnayapata makarama, na mtu kaikaa vizuri anapata karama. Hiyo ni mamlaka aliyokuja nayo malaika wa saba. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Soma.
Katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Katika ule mkono akaona sasa amelala. Kwenye mkono wake akamuona yule kiongozi sasa atakayesimamia dunia katika ulimwengu wa roho. Amekabidhiwa kitabu kidogo. Amen. Kitabu kidogo. Apewe sifa mtawala.
Amen.
Twende.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi.
Akaweka mguu wake juu ya bahari hivi na mguu mwingine nini wapi? Kwenye nchi kavu, yule malaika. Halafu kwenye mkono kashikishwa kitabu, mafunuo, uzima, baraka, miujiza, ishara, yote ameshikishwa kwenye kitabu. Wewe, kile kitabu kina miujiza ndani, kina mafunuo ndani, kina neno ndani, kina manabii ndani, kina watumishi wote ambao watazaliwa kupitia kile kitabu. Amen, wewe jamani. Si mnaeleweka? Tukimaliza kusoma hii tutaifungulia ya kitabu usikize sasa ya Diana. Hii ya nabii aliyetabiri. Alafu akaja sa Mungu live kupitia Diana na kabidhi kitabu.
Amina.
Twende.
Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo.
Yule malaika Yohana anaangalia kwenye maono, akamwona malaika analia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Kulia ni kufundisha kwa uchungu, kwa maumivu, kuwatoa watu dhambini kama anavyowafundisha hapa leo. Hayo ni maono, amelala anaona kitakachokuja kutokea. Mtawala wa dunia atashikilia mamlaka na kitabu. Twende.
Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Endelea.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Alisikia, unaposikia ngurumo saba, alisikia radi saba.
Amin, amen.
Umenielewa? Unaposikia alisikia ngurumo saba. Aliposikia ngurumo saba akawa tayari za kusikiliza. Zilipopiga zile radi saba, ndipo akaanza kusikia sauti inamuelekeza. Si umenielewa? Unaposikia zilitoka ngurumo saba na akawa tayari kuandika. Ndipo Mungu akaanza kusema naye baada ya zile radi. Ni kama jinsi unavyoona tu watu wa maono kwamba zikapiga radi. Zilipiga radi, baadaye nikasikia sauti ya Mungu inasema hivi. Baada ya kumaliza zikapiga tena radi, nikashtuka. Ndio hivyo. Umeelewa? Alisikia radi mara ngapi? Mara saba kwenye usingizi. Baadaye hizo radi zilikuwa zinamtambulisha kuna jambo nataka niseme na wewe. Kwa hiyo zikatangulia nini? Radi. Ziliponyamaza radi, ndipo akasikia sauti ya Mungu inamwambia, soma.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema.
Baada ya radi saba kupiga, ndipo akasikia sauti ya Mungu inamwambia, twende.
Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike.
Saba. Usiandike. Atukuze mfalme Zumaridi. Twende.
Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni.
Akainua ule mkono huku anamwangalia, amelala Yohana. Yule malaika aliyeshikilia aliyesimama amekanyaga nchi kavu. Miguu kama ni mamlaka. Nchi kavu ni waganga wa kienyeji. Umeelewa? Waganga wa kienyeji, wapagani, hapo atakuwa anawakanyaga kupitia mamlaka ya neno. Atakuja kuwakomboa na atawakunja kupitia mamlaka yake.
Na ndio maana kufanyaje? Kukanyaga. Amen, haleluya. Unaelewa? Sio kukanyaga miguu hivi ya kimwili. Maana kukanyaga ni Yesu, kimiguu si ni mamlaka? Miguu ni mamlaka. Kwa kama sasa hivi nyinyi hapa kuna kina Mama Giresi walikuwa waganga hawa. Umeona? Walikuwa waganga. Kuna wachawi wako humu. Kwa hiyo unakanyaga ile kupitia mamlaka unaingoa ule ufalme wa kiganga, ufalme wa kichawi. Haleluya.
Amina.
Kuna wazinzi, waongo. Hiyo ndio dunia. Mwenyewe hiyo ndio nini? Dunia. Mtu ana mauzinzi, ana mauongo, ana manini, kulala geti kama kawaida, kuacha mke wake na kwenda kulala kwa wanawake wengine ni kawaida. Hiyo ni dunia, ndio bahari. Kwa hiyo alikanyaga dunia, bahari, akakanyaga na mguu kushoto, akakanyaga nchi kavu. Mguu wa kushoto huu. Alivyokuwa anaona maono sasa. Na huu mguu wa kushoto maana yake nimekwambia ni waganga watakuja kuabudu kupitia mamlaka yake yule malaika.
Amina.
Umeelewa? Wapagani wasioenda kanisa yoyote atawakanyaga kupitia mamlaka yake, wataabudu.
Amina.
Wapagani wataacha upagani wao, waganga na wachawi watavua uganga wao kupitia ile mamlaka. Amen. Mguu hapa alikanyaga baharini, bahari ni dunia, ni mtu aliyebeba dunia ndani yake, starehe, disco, pombe, ulevi, nini, hiyo ni bahari. Nao pia atawakanyaga, watakubali kukanyaga kama kina Stewart walikuwa walevi. Umeelewa? Kina Haruni Aweso walikuwa wavuta bangi wakubwa. Wavuta bangi wakubwa. Hata ukiwemo humu umetulia leo ya kwako unayajua. Unaona? Sasa ndio akamuona sasa yule malaika sasa amekanyaga. Amekanyaga nchi kavu, kakanyaga na baharini, kwamba anakuja juu ya fahamu za wanadamu. Aliye mlevi ataacha, aliye mchawi ataacha, aliye mganga ataacha, aliye mpagani atakombolewa tu. Upagani wake. Sema mimi bwana furaha. Huku amenyoosha mkono wake juu. Yule malaika anamuona Yohana sasa anaangalia movie akiwa amelala. Anaambiwa muangalie yule anayekuja dunia kuikomboa. Muone atakachokuja huyo hapo. Atakayekuja kumiliki dunia, utawala wa dunia hii. Akaanza kuona kama anaona sinema. Atukuzwe mfalme. Amenyoosha mkono wa juu, anasemaje?
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
Akaapa. Hapo sasa aliposhuka, alipokanyaga dunia hivi, akakanyaga gawanyika. Hapo Mungu anamwandaa kuja duniani. Sasa akaunyoosha mkono wake juu kwa Mungu, akaanza kula kiapo. Mimi nilikula kiapo kabla ya agano. Kabla mimi kuzidishwa kimwili ndio nimeshakula kiapo kule. Umeona? Sikiliza kile kiapo. Akala kiapo, akaapa. Akaapa kwa yeye.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
Yule sasa anayekuja kushikilia dunia akaanza kula kiapo mbele za Mungu Baba.
Yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo,
Akaapa kwa yeye aliyeumba mbingu na nchi. Yaani akaapa kwa Mungu Baba. Endelea.
na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Unaona? Hapata kuwa na wakati. Yaani hiyo ni kiapo kwamba hawezi akatokea mtu mchungaji au nani mpaka mimi niliyesikia kitabu hiki nitokezee duniani.
Amina.
Hapata kuwa na wakati, maana yeye ndiye amekamata mamlaka ya kuiongoza dunia. Baada ya haya, baada ya yale ambayo yametendwa na waliopita, kina nani, kina nani, kina nani? Baada ya haya yanapoisha haya, Hii hapa, huyu alitabiri. Hii ni roho iliyokuwa imeandaliwa ikatoa unabii kwamba hapata kuwa na wakati wowote, hakuna cha mchungaji atakayesimama kama nimetumwa na Mungu. Haleluya. Hamna. Hamna. Si hapa imeandikwa. Na ndio maana Mungu hata alikuwa akionyesha hivi nguvu kwa wanashindwa, maana sio wenyewe. Akionyesha kanema kwa mtu anashindwa, anaishia njiani. Hapata kuwa na wakati baada ya haya. Unaona ya haya ni yapi? Ya yale waliyotenda baada ya atakapofikia kikomo mitume. Watakapofikia mitume kikomo sasa cha utumishi wao, hapa mbele hapata kuwa. Ina maana ni yeye peke yake mpaka atakapofikia wakati wake kuja kudhihirishwa duniani.
Asante.
Sema haleluya.
Amina.
Endelea kusoma.
Isipokuwa
Isipokuwa
katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
wa saba Unaona sasa? Unaona? Mimi ni prophet Emmanuel, prophet nimetumwa na Mungu. Umetumwa na Mungu wapi wewe? Soma hicho kipengele. Soma. Prophet Isaya, naitwa Isaya. Isaya yuko ametulia hapo. Anasubiri kuja kuijuza dunia tu habari za ufalme. Si hapa, hebu rudie kipengele. Sikiliza wewe. Usio kama anatapeli eti nyie peke yake. Maono haya hapa ya Isaya hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa mpaka malaika wa saba tu atakapokuwa tayari. Soma. Rudia. Watanzania waelewe hawa wenye vichwa vigumu.
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Unaona? Hapata kuwa na wakati baada ya haya. Mimi lazima niwaambie, mimi nawaambia wa nje. Najua nyinyi mnajua hapa, narudia tu. Nakumbuka wageni. Hapata kuwa na wakati baada ya haya. Amen. Malaika huyo anakula kiapo. Hicho ni kiapo. Amesimama, ameshaikamata dunia tayari. Amekanyaga nchi kavu, amekanyaga baharini. Alafu akanyoosha mkono juu, alafu akala kiapo. Akala kiapo. Hakuna cha paroko, hakuna cha papa, hakuna cha papa, wala cha paroko, hamna. Hakuna cha sabato wala cha Anglikana wala cha KKTC nani, hakuna vyote. Hakuna. Watumishi, naongea uongo? Sasa haya yote ambayo leo Mungu anasema na sisi, sio kama ni utambulisho malaika wa saba ameshapiga baragumu. Huu si utambulisho. Haya tunayoyasikia maono, njiwa nyeupe, si nini, uzima, watu wanakuja na pona. Huu sio utambulisho kwamba ni malaika wa saba huyu hapa aliyekuwa anatambua hapa. Haya, huyu aliona nguvu saba radi zinapiga. Manabii wetu hapa wanaona radi kama zote. Sio utambulisho. Soma. Yaani
Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
unaona? Paka malaika hapa anaongea anaye hapa. Amenyoosha mkono hivi. Nyinyi wachungaji mnagaragara mno. Mimi nimeshaapa. Hakuna atakayesimama hapa kama nimetumwa na Mungu.
Amina.
Hakuna. Hakuna atakayesimama hapa kwamba nimetokewa na Mungu. Nimeshakula kiapo na mbingu nimezifunga. Mpaka atakapotokeza mimi mwenyewe duniani. Fire!
Baragumu ndipo siri za Mungu zafanye ziwekwe wazi. Tunaomba siri za Mungu kama unazo. Sema mimi Bwana mfalme sana.
Amina Baba.
Rudia tena kidogo hapa juu. Rudia tu. Wanatakiwa hawa wapate hawa. Hawa wenye kola nyeupe. Tuwape habari njema za ufalme wa Mungu.
Soma. Kuanzia mstari wa 6 nashuka vizuri. Sikilizeni sasa.
Soma, shuka vizuri.
Asante Baba.
Niwaache kabisa washushie. Twende.
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo.
Ehe. Ehe. Yaani aliapa kwa Mungu Baba, ndio maana akavitaja vitu.
Amina.
Hakuapa kwa Mungu wa kuzimu.
Amen.
Aliapa kwa Mungu Baba aliyeumba mbingu, akaumba na nchi, akaumba na vitu vyote vilivyomo duniani. Huyo ndiye alimlia kiapo.
Amen.
Twende.
Na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya.
Ehe. Ehe. Ya kwamba unaona? Hapata kuwa na wakati baada ya haya ya yale waliokuwa wanafanya kipindi kile mitume na yaliyopita ya kina Musa, ya kina Ibrahimu, ya kina Haruni, ya kina nani, ya kina Mfalme Daudi, ya kina Ibrahimu, ya kina Adamu. Sasa baada ya yale kupita, sasa hapa mbele hapata kuwa na wakati wowote ambao Mungu kwamba Mungu ametuma mtu duniani, bali wale wanaoinuka waongo, wanaonyanyuka, nimetokewa na Bwana usiku leo, Bwana akasema, Lakini akiyasema anayasema kwenye Biblia. Bwana amesema na kupitia kitabu cha Yohana. Hajasema na wewe, amesema na Yohana. Maana utasema Bwana amenitokea katika usiku wa leo kupitia kitabu cha Ayubu. Hapo umesema na wewe? Si umeangalia hapa? Hapo umeangalia. Tunataka aseme na wewe straight. Eti sio Mungu nimeleta maono usiku wa leo. Bwana amenitokea usiku wa leo. Akasema nami kupitia kitabu cha Yohana. Umeyasoma ndio kaja kusema amesema kupitia kitabu. Yohana alimtumia akamaliza kama mtumishi wake. Na wewe kama mtumishi wako aseme na wewe ufunuo wako. Kama kweli umetumwa, aseme na wewe ufunuo wako kama wewe. Sema bila Bwana mfalme.
Amen.
Sema bila kanisa langu. Twende.
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu.
Unaona? Unaona jamani mambo iko wazi. Kwamba isipokuwa kwamba kima naomba kile kitu nene matosha. Sina wasuma mbomo. Nasema hivi. Aliapa hapata kuwa na wakati wowote isipokuwa. Umeona isipokuwa hiyo? Hapata kuwa na wakati baada ya haya. Ikaleta koma. Umeona? Nini hiyo? Koma. Mkato. Isipokuwa uliweka nini huo? Mkato. Mkato, si ndio jamani? Lazima kama mkato. Na hapo huko. Unaona? Mkato. Koma. Isipokuwa sauti ya malaika wa saba itakapokuwa tayari kupigwa baragumu. Unaona? Ndipo siri
Ndipo hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
Iswa. Unaona jamani, Mungu wangu. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa. Lakini kabla malaika hajapiga bado hamna. Yule amekula kiapo Mfalme Zumaridi akiwa bado ikiwa roho, akiwa bado roho, alifunga mkataba na Mungu akiwa bado roho, akaifunga mbingu, Baada ya hayo utakapomaliza, patakuwa kimya mpaka utakaponiinua mimi kunidhihirisha duniani. Sasa leo nauliza Watanzania, nauliza dunia, huu nabii nani kaubeba? Nauliza huko kwenye kamera. Huu ni unabii wa Yohana. Nauliza Watanzania na dunia, Yohana alitabiri akaona malaika amekanyaga mguu wake kushoto na kulia, nchi kavu, baharini. Kisha yule malaika akainua mkono juu kuapa, hapata kuwa na wakati. Sasa wakati nyinyi mmeutoa wapi? Huo wakati unasema Bwana Yesu asifiwe, umeutoa wapi unabii wa Yohana? Mpaka sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kudhihirishwa na kupiga baragumu. Na sasa ndipo Mungu atakapoanza kusema. Si ndio maana yake hivyo? Hapo ndipo sasa siri zinawekwa wazi. Kumbe pale katikati pote palikuwa nini? Kimya. Wakaibuka wamishonari kwenye ukimya wa Mungu. Kwenye ukimya wa Mungu ndio wakaibuka wamishonari humo sasa. Wakatuletea mitumba, wakatuletea dini. Kwenye ukimya wa Mungu, kwenye nusu saa ya Mungu kunyamaza nini? Kimya. Mungu aliishia kwa mitume kazi. Kina Yohana hapo aliishia hapo. Aliishia kwa kina Yohana, kwa wanafunzi wa Yesu. Hata wale ambao wanaonyesha kwa neema walikuwa wanashindwa. Wanarudisha kazi ya Bwana. Wanamezwa na makoo. Wanakuta ameshakula kule, wanakuta tayari ameshakula kona, ndio ameshavaa makora makubwa, malio ameshavaa tayari, umekuwa pamoja nao. Na wao wanavaa misalaba mikubwa. Wanamezwa. Sasa hiki ni kitabu ni cha unabii wa yule ajaye kuiongoza dunia katika ulimwengu wa roho, atakayemiliki ulimwengu mzima kuutawala katika roho aliandaliwa, na ndiyo huyo malaika wa saba aliyeshika kitabu. Kwa hiyo Mungu baada ya kumaliza na mitume alinyamaza, ndipo akaja sasa mishonari, akaja na yeye na mafunuo yake ya kuzimu. Nisamee mtumishi. Akaja na mafunuo yake ya chini, akaibuka hapo. Mungu katulia nini? Kimya. Akaja mapapa. Wakatuletea dini. Dini zamani kulikuwa dini hizi tu. Hizi watumishi. Sema mimi naelewa watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa Mungu alipotulia, aliponyamaza, anamuandaa malaika wa saba. Sasa anauandaa mwili wake ili ile roho iliyokula kiapo iingie kwenye mwili. Atukuze mfalme Zumaridi. Ndipo sasa zikaibuka dini wakati Mungu amenyamaza nini? Kimya. Ndio zikaibuka duniani sasa. Zilikuwa dini hizi. Ndani ya hizo dini mbili wakaanza kujikata, wanaanza kujitengenezea viduku, wanakata wanatengeneza hapa, wanakata wanatengeneza, lakini wametokea kule. Hizi lokole zote zimeanzia huko. Kwa mchezo wewe. Dini za kuundaunda za kuzukazuka, mnafanya maagano na kichawi, mnaita dini duniani. Haleluya. Zimefumwa. Endelea kusoma.
Kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika.
Malaika huyo Yohana sasa anaambiwa kwa sauti ya Mungu, nenda kakichukue kile kitabu ambacho amekishikilia yule malaika. Sasa hapo inafanyika action. Unaelewa action?
Amina.
Atukule majaribio.
Hatujafahamu zaidi kwamba aende akachukua kile kitabu ambacho amekishikilia ili sasa aone kitakachotokea ni nini wakiwa kule. Hatukuja zaidi. Kwenye usingizi amelala, amehamishwa kiroho, akawekwa pembeni, akaanza kushuhudia movie. Sasa akaambiwa, hebu nenda, sauti ya Mungu ikamwambia, hebu kajaribu kuchukua kile kitabu ambacho amekishikilia yule malaika, ambacho kile kitabu ndio kina ufunuo mzima wa malaika wangapi? Wa saba. Kina ufunuo mzima, kina miujiza, kina manabii ambao ndio nyinyi, kina wachungaji, kina uponyaji, kina uzima, kina ulinzi, kina kufunua wachawi na kuacha wazi. Kile kitabu kina neno. Akaambia nenda sasa kajaribu kukibeba kile kitabu katika ulimwengu wa roho, alafu ukie uone nini kinatokea.
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile,
Chukua ukile.
nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Mwako. Tamu. Atukuze mfano. Akaamba hapa tunafanya majaribio itakavyokuja kuwa baada ya mwenye kitabu kudhihirishwa duniani. Mwenyewe yeye. Sasa akachukua kile kitabu, akaambia ukile. Ukikila kitakuwa kitabu hapa. Lakini kikifika huko kitafanyaje? Kitakutia uchungu tumboni mwako. Kweli akakichukua kile kitabu akakionja akakila. Atukuze mfano. Alipokifikisha kwenye mdomo wake tu kile kitabu kakitamu. Lakini huku chini kikawa uchungu. Atukuze mfano zaidi. Maana yake nini sasa? Kwamba kitabu hicho kitakapoanza kazi yake duniani, yatakapoanza mafunuo kutoka kitabu hicho duniani, atukuze mfano zaidi, wanadamu watafurahia mafunuo, yale mafundisho watayafurahia mno. Alisema mama anafundisha pale kuna miujiza, watu wanapona, yaani wanafurahia uponyaji, wanasotiana tu, nenda pale kuna uzima. Mimi nilipona, nishaenda nikapona nikaona kwenye dini yangu, nilipona nikaona kwenye dini yangu. Umeona? Sasa utakapokila, kukila ni kusikiliza. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Ni kupata uponyaji. Hapo umekila kitamu mno. Ukija unapata uzima wako, unapata uzima, unapata mafundisho mazuri, lakini kikifika kwenye utumbo kitakutia uchungu mno. Atukule mfano. Tumbo ni dini yako iliyotoka. Hiyo ndio tumbo. Kwamba nenda pale. Pale kuna uzima. Ila sasa dini yako iangalie, usiache dini yako wewe, nenda kapone, nenda dini yako. Hiyo ndio tumbo. Yaani mtu unamponya lakini usimgusie dini yake. Anapata uchungu. Dini tena Roma siwezi kuiacha. Anarudi Roma. Anarudi nini? Roma. Haoni wapi? Sabato. Haoni wapi? Anglikana. Anakuja, wanaobaki hapa ni wachache. Wanaoenda ni wengi mno. Laiti kuwepo na kaambia hili eneo hili ni dogo mno, hili lote mpaka kule kwenye gari. Mpaka kule mpaka ni ndani ya mlioko humu. Ni wachache mno kwa walioondoka kufuata dini zao. Atakuja mfano. Kwa kaambiwa ndivyo itakavyokuwa kwamba mwanadamu atafurahia miujiza, mwanadamu atafurahia neno, lakini ukimgusa hata dini yake inapata uchungu. Dini ya baba na babu na babu na bibi na bibi niache, hiyo ilikuwa mizimu. Unaangalia mizimu. Ainue mfano zaidi. Mtu atang'ang'ania dini. Atang'ang'ania nini? Dini yake. Atakula neno lizuri atalifurahia. Miujiza mizuri atalifurahia. Lakini akiambia aache msikiti anakataa. Akiambia aache sio Yehova nini aliyo anakataa. Wala kwa kuja hapa Jumatano unaona anazunguka kwenye ibada, anatoka anakuja ibada kama ikubwa anaenda haionekani. Au unakuwa unaona tu kule juu tu kule juu tu. Lakini ibada zote hawezi kumuona. Lakini kule juu akibada tu, baba nimekuja. Baba nimekuja, tukuze ibada amina, nimekuja baba. Atukuze mfalme zaidi.
Amen.
Sasa hayo ni maono aliyokuwa anapewa Yohana kwamba watakuwa Wanakataa, wanarudi katika dini zao. Ndio maana ya kukila kitabu kila kitamu, lakini tumboni paka na uchungu. Mtu anafurahia miujiza tu, anafurahia, wanasontea tu, wanasontea. Nimeelekezwa na mtumishi wako. Ukianza ni nani yuko hivi, hata umeshamsahau. Alikuja hapa akapona miguu, alikuja akapona kuna matumbo, akapona mikono maiki, akawa paraiza akainuka. Lakini yeye siku hizi aji alinielekeza. Wanaelekezana sana, kile wanaoelekeza sasa kanisani hawamo. Wamerudi kwenye dini zao, walishakapona. Ndio hii hapa sasa. Ndio hii sasa Mungu aliitabiri na hiyo. Atukuze mfalme Zumaridi. Twende.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu.
Yaani utamu ni ile miujiza. Mtu anakuja na tatizo lake anapona. Utamu anaanza kuelekeza watu, ameshatulia nyumbani. Miujiza ndio utamu. Mafundisho mazuri, lakini bado dini yake kaing'ang'ania. Watanielewaje wazazi mimi nikiache dini hii ya bababu na mabibi? Nitaelewekaje mimi? Aliyekwambia nenda mbinguni kwa unaenda aliyekwambia unaenda mbinguni kwa kupitia kwamba imani ya babu na bibi ndio kupeleke mbinguni. Imani ya bibi na babu imekuwa mizimu hiyo. Mtu kimuona wenyewe hivyo jua na mizimu. Mizimu ya bibi na babu ameng'ang'ania. Atukuze mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo katika imani hii. Watu wameganda kwenye dini, kwenye dini za mababu, dini za mabibu, bado wanaiazimisha mizimu bila kujua wanaiazimisha. Twende.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa, watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Akaambiwa sasa, toa unabii huu, nenda kawaambie watu yale uliyoyaona. Nenda, akaambiwa na sauti ya Mungu, inakupasa utoe unabii kwa mataifa, waambie watu maono haya ambayo Mungu amekuonyesha, ili kusudi unabii huu utakuja kutokea. Nenda kautabiri, kauseme yale ambayo Mungu amekufunulia, yaseme, yatakuja kutokea. Akayasema, lakini pia akayaandika. Amina, amina, haleluya. Na ndio haya leo tunayaishi sasa. Malaika wa saba alikabidhiwa nini? Kitabu. Sasa haijatosha. Haijatosha. Mungu alimwonyesha Yohana, akamwonyesha malaika huyu sasa malaika wa saba atakapopiga, atukuzwe mfalme, atakabidhiwa kitabu, atakanyaga nchi kavu na baharini. Huyo malaika wa saba atakapopiga, atukuze Mungu chini ya jua, Atakanyaga bahari huku na huku, atakabidhiwa kitabu kitakachokuwa kimebeba ufunuo wa kuikunja dunia. Mungu akamwambia Yohana, akamwonyesha maono ya yule malaika atakapopiga baragumu. Umeona? Na hapo sasa ndipo siri zitakapowekwa wazi. Kumbe pale kwenye nusu saa ya Mungu kimya, ule ukimya wa Mungu ule, hapakuwa na ukweli wowote wa Mungu ulioendelea duniani. Walitamba wachawi, wakatamba waganga, wakatamba maimani ya uongo, yakatamba manini, yakatamba duniani. Umeona? Lakini Mungu akiwa amenyamaza nini? Kimya. Hivyo uliyekaa hapo unatafakari nini wewe? Unabii umetolewa miaka 2000 iliyopita, leo unauishi wewe? Kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya yanayotendeka leo ya mitume wa Yesu yanayomalizikia, isipokuwa mpaka malaika Atakapokuja kupiga baragumu, hapo ndipo siri zitafunuliwa. Kumbe huku kabla ya malaika Mungu alikuwa amenyamaza nini? Kimya, hakuongea. Mungu hakuongea. Mungu alinyamaza kimya. Hata neema yake ndogo aliyekuwa anaiweka wanadamu walikuwa wanashindwa, hawaitendi kama ipasavyo, wanamezwa na mako. Wanamezwa na mako, yanawameza wachungaji, yanawameza, yanawatisha tisha, wanaogopa au wanapenda pesa. Wanapenda kujilimbikizia wao, wanakuwa wenyewe kwa mabosi, wanadharau wengine. Mungu anatoa ile neema, wanabaki hapa shetani anadaka. Lakini kikubwa, malaika alifunga mbingu. Alikula kiapo na akafunga, hakuna kutumia mtu mwingine mpaka utakaponizisha mimi duniani. Unaona mambo jamani? Akiwa ameshikilia ufunuo wote. Na ndio maana unaona wachungaji wote wenyewe mpaka waangalizie kwenye Biblia tu, haonaga ufunuo. Nikisimama mimi bila Biblia wanaanza mchungaji mwenyewe ashiki Bible, mchungaji mwenyewe ashiki Bible. Nishike Bible mimi na kitabu nishameza. Nishike Bible mimi. Mimi nishamezeshwa, nina ufunuo umetoka juu. Mchungaji wako mwenyewe ushaona mchungaji gani hashiki Bible, anafundisha bila Biblia? Wakati neno la Mungu lipo kwenye kitabu. Wewe aliyekuambia kitabu nani? Ndipo humo haya ya wale waliomaliza. Hata anayeongea hapa na uongea kwa sababu ni unabii. Huu ni unabii ambao ulitolewa wa kwangu, na ndio maana naurudia uingie ndani yenu. Sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi. Wewe tuangalia kweli kwamba hapata kuwa na wakati. Jamani, hebu tafakari ya maneno. Hapata, na anayesema ni malaika wa saba. Akanyoosha mkono juu akala kiapo. Tena akasema ninakula kiapo hiki kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ndio ninakula kiapo na kuloki. Hakuna wakati wa kwamba atakuja mtawala ataongoza dunia katika ulimwengu wa roho. No. Nimefunga mbingu. Isipokuwa malaika wa saba atakapokuwa tayari kuja duniani kupiga baragumu, hapo ndipo siri za Mungu zitakapotimizwa. Leo hatukujua kama kina David wetu wana nguvu, wamepewa ufalme. Hiyo ni siri ya Mungu. Hatukujua kama agano la mwisho hili litakapofikia mwisho kwenda kujitukuza Mungu, kama Mungu atainua kina Steve wadogo, kina Neema, kina Ushindi, atakaa ndani ya mle. Hatukujua, ilikuwa ni siri yake. Na hapo imeandikwa, hapo ndipo siri ya Mungu itakapofanyaje timizwa na kuwekwa nini wazi. Leo si tunaongea na Mungu mambo mangapi? Mengi hata tuyafikishe hapa. Ni makubwa mno, hatuyafikishi hata hapa kwa kadamnasi. Tunakaa kule ambayo Mungu anayasema, tunaweka pending ili itakapokuja kuudhihirisha utukufu duniani. Sasa tuyaweke sasa, ndi maana hatufanyi kitu, maana Mungu ameshajitukuza. Hebu ona sasa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe umekaa kwenye neema, kwenye kweli, haijalishi unapitia ugumu gani, umo ndani ya kitabu. Umo ndani ya kitabu. Apewe sifa mtawala. Kile kitabu ndio kimebeba miujiza hiyo. Hiyo iliyoko hapo. Mungu alijua mwanangu mwisho wa dunia naenda kumkabidhi kitabu ambao limejaa story. Limejaa story. Kitabu kiko hao wamo ndani ya kitabu. Tena peji yao ni ile ya kwanza tu.
Kwanza wao. Diana alipokomboa kile kitabu, alisikia sauti zao zinaongea mle. Alisikia sauti kabisa na Magufuli kabisa, akasikia sauti ya Magufuli inaongea. Peji ya kwanza ya kitabu ambacho Yohana alikiona na Diana akaja akakidhihirisha sasa mimi sasa kukabidhiwa. Kimwili. Sasa mwanangu Zumaridi, wakati umefika sasa wa kwenda kupokea kitabu, uingie duniani. Uingie duniani. Apewe sifa mtawala. Naomba sasa tusikilize wa ujumbe wa Diana wa kitabu. Sasa sinzia. Mruhusu wale wa ukoo wakufunike usinzie, usisikie. Usisinzie. Nimekufundisha habari ya kitabu. Yohana alivyomuona malaika wa saba anavyopewa kitabu katika usingizi. Na sasa hivi naenda kukuleta sasa kwenye uhalisia wa Diana aliyekuwa Muislamu. Jinsi alivyoona kitabu ninavyokipokea tena. Amen. Weka mtumishi wa Mungu.
Utukuzwe Baba yangu Mfalme Zumaridi, utukuzwe Mungu wetu chini.
Sikiliza ya kitabu. Kama nilikabidhiwa watoto walikuwa walileta kile kitabu. Baadaye alipoleta kile kitabu Mungu Baba akakichukua. Baadaye akamwambia sogea kusudi usome ile maneno. Ile maneno ni siri, hakuweza kuiweka mle. Atukuze mfalme. Aliyachukua mwenyewe huku. Akaambia soma yale maneno yamo ndani ya kile kitabu. Alipoanza kusoma yale maneno kwenye habari kupitia macho ya watoto na paji ya uso. Wakati anasoma yale maneno tayari kuzimu kule kapiga nini? Kelele. Kama tayari tumeisha. Siri imeshadakwa. Atukuze mfalme. Siri imedakwa, tumeisha. Baada ya kusoma kitabu mbingu zikafunguka, kuzimu ikapiga nini? Kuzimu ikapiga kelele. Lakini alipokuwa akisoma kile kitabu katika mikono ya Mungu Baba kikafunguka. Baada ya kufunga kitabu hivi, akasikia sauti za watakatifu wa mjengoni wanaongea. Paka na sauti ya Magufuli akasema asante babu umetukomboa. Kwa hiyo tunarudi sasa kwa nani? Kwa Yohana. Yohana aliona malaika ameshikilia kitabu, kapewa kitabu. Na kitabu hicho kina kila kitu cha dunia hii. Atukuzwe mfalme Ismaili. Tukirudi sasa huku tena kwa Diana, alishuhudia kitabu kinakabidhiwa mfalme Zumaridi akiwa amekaa kwenye kiti cha utawala. Amekalishwa kwenye kiti. Baada ya kitabu alipomaliza Diana kusoma, kile kitabu kikawekwa mkono wa kulia, kikaingizwa ndani yangu. Na Mungu akasema hicho kitabu ndio kila kitu cha dunia hii. Nimekukabidhi mwanangu. Na tayari kitabu hicho kilitabiriwa na Yohana miaka, na leo umefikia udhihirisho. Mtumishi wa Mungu akashuhudia tena kinavyodumbukizwa sasa ndani yangu. Na kitabu hicho ndiyo dunia. Na ndio maana shetani alikichukua kile kitabu akakiiba, akaitawala dunia na akakifunga kwa password yake. Amina, haleluya. Na ndio maana Mungu alikuwa hawezi kuikomboa dunia, maana dunia ilikuwa tayari kuzimu. Na dunia ilikuwa tayari wapi? Na ndio maana Mungu alikuwa hawezi. Ndio shetani akatawala dunia yote, maana kitabu alipokibeba kule duniani mbinguni, alipokiiba kile kitabu cha hazina ya Mungu, tayari akaweka password yake. Ile password ya Mungu akaifunika, hakuweza kuitoa, ila aliifunika. Kisha akaweka maneno yake ya kuifungua dunia chafu. Hey. Wewe acha. Kwa ndio maana siku Diana anaenda kukomboa kile kitabu kule, ile sanduku lililokuwa na kitabu. Alipobeba palikuwa na vita kali sana. Palikuwa na vita kali sana mpaka kuna mtu ambaye Alienda kumgusa kwenye mwili, kama tunakumbuka. Alienda chumbani Diana akiwa hayupo, akaenda kagusa mwili wake hivi. Alipogusa mwili Diana akashtuka kule kuzimu. Akataka kurudi. Naeleweka? Kwa alikuwa ni mama mchungaji huyu aliyekuwa na magano ya kichawi. Mama mchungaji, si mnamjua jamani? Alienda kitandani kimwili, akaenda kumgusa. Kumgusa. Alipomgusa mwili kule akashtuka kule kuzimu. Akataka kurudi. Kabla hajarudi Mungu akamrudisha haraka. Ili akakuta tayari wameshachukua sanduku, wataka kuchukua kile kitabu. Ayule mfalme zaidi. Ndipo akaambiwa puliza upepo ambao mimi Mungu nilikupa. Alipopuliza ule upepo, sanduku likajifunga ka. Lakini alikuwa anataka kibebe kile kitabu. Ule tu muda wa kushika huku, kumbe shetani alidumbukia kwa mama mchungaji huku. Alipodumbukia akamgusa huyu ili kusudi huyu arudi kwenye mwili. Hii kitabu akichukua makimbio akikimbize. Hey. Tumishi. Aendelee ufalme zaidi. Mungu kabla hajafika kwenye mwili akazuiliwa. Mungu akamvuta akamrudisha tena kule kuzimu. Ili akapambane kitabu akichukue. Umeona? Akakuta sasa ameshafikia hatua ya maana ni hama kabisa, akatoka kabisa arudi huko kwenye mwili, maana sasa aliguswa huku. Ukiguswa huku mtaye kwa unasikia. Kwa akawa anarudi. Alipoanza kurudi hivi sasa kwenye mwili, Mungu akamzuia katikati. Akaambiwa rudi. Akarudi. Aliporudi akakuta tena sanduku limeshafunguliwa. Wanataka wale wachawi wachukue kile kitabu. Wale wa kuzimu, shetani. Atukuzwe mfalme ZumardiNi. Ndipo akaambiwa kuna upepo alipewa kwa umbo la simba, kujua upepo una kazi gani. Pumzi. Kuna siku alisema hapa, alipuliziwa pumzi na Mungu kwa umbo la simba. Alisema mimi nimeona mnyama mkubwa kabisa wa simba, mnyama aina ya simba amepuliza upepo akaniambia niachame, ule upepo kaingia ndani yangu. Sasa mimi sijui ule upepo na kazi nini gani. Basi ikaisha hivyo. Imepita kabla vile karibia mwezi ndio akaenda kukomboa kitabu. Kitabu kilikuwa unataka kuchukuliwa. Akaambiwa puliza sasa upepo ule ambao nilikupaga. Akapuliza kitabu kile nani kifanye likajifunga ile sanduku. Baada ya kujifunga ndio akaendelea kupambana ili sanduku alichukue. Wakapambana, wakapambana, wakapambana mpaka akataka kuzidiwa. Ndipo Mungu, sauti ya Mungu ikamwambia kwamba lije lile umbo ambao shetani alifanyaje, lile lililokombolewa kule, lile umbo lile. Sasa wale walipoviona lile umbo wakajua wamekuja kusaidiwa. Walipogeuka hivi kuitazama ile umbo, ndio huyu jamaa akafanyaje? Kitabu akakichukua sasa. Alipokipora kile kitabu, ndo akaanza kuambiwa na Mungu sasa, sanduku likafunguka hivi. Akaambiwa na Mungu, sauti ya Mungu, soma mpaka mbingu zifunguke. Soma hicho kitabu mpaka mbingu uone zimefunguka. Na utakaposoma yatakuja maandishi ya password. Apulize, aliamua apulize kitu kama puliza. Umeona watumishi wa Mungu. Sasa wale sasa wakataka kumvamia wale wa kule kuzimu, Peter anasoma pale. Sasa lile umbo tena, lile umbo lilipomtokea, lile umbo la shetani, akawemo Zumaridi wa mbinguni ametulia mle. Zumaridi wa mbinguni yuko amevaa ile umbo. Sasa wale wa kuzimu wanajua ndio ndugu yao, kumbe ni Zumaridi wa mbinguni. Anawaambia acheni, acheni ili mimi nitoke mateka. Nimeshakamata mateka huku. Mwacheni apulize mimi nipate kibali cha kutoka huku. Kumbe ni Zumaridi anaongea ndani ile umbo. Tunakumbuka picha. Baada hapo sasa ndio akapuliza, wakasimama. Wanamwambia puliza mara tatu. Diana sio sauti ya Mungu mbinguni. Puliza mara saba. Mara tatu ndio yale maandiko yao yale ambayo yamefungia dunia. Anaambiwa sasa yasome. Mungu akamwambia usiyasome hayo. Ukiyasoma hayo tayari dunia imekamatwa na shetani tena. Usisome hayo. Puliza mpaka yafutike hayo yaje ya kwangu. Yangu ameyafunika. Password yako ameifunika. Ndipo alipopuliza mara ngapi? Mara saba. Aliambiwa puliza mara saba mpaka uhakikishe mbingu imefunguka. Ndipo kitabu kichukue sasa. Kwa alipopuliza mara saba mbingu kule akaona imemng'aa. Pakafunga kote kule wa. Palipofunguka kule juu mbinguni akaambiwa sujudu mara saba.
Akasujudu mpaka mara ngapi? Akasujudu mpaka mara 7. Ndipo akachukua kitabu, umeona, na maandishi yale ya password akayasoma, akakaa kichwani, akanipa mimi. Ndipo akapaa mbinguni na kitabu. Ndipo kuzimu ikaanza kulia, kitabu kimeenda hapo, ndio dunia. Ndiyo dunia. Ndipo alivyorudi akaambiwa na Mungu Baba kwamba siku ya kujifungua, ukishajifungua huyu mtoto unatakiwa siku hiyo hiyo uje mbinguni, uje ushuhudie mwanangu unavyomvika vazi ya kutawala dunia na kumkalisha kwenye kiti chake. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ndipo sasa akashuhudia jinsi nilivyovalishwa vazi, akashuhudia nilivyokaa kwenye kile kiti, akashuhudia nilivyokabidhiwa kile kitabu kikakaa ndani yangu, akashuhudia ile damu jinsi inavyomiminwa ndani yangu, ile nguvu. Anaona kama chupa damu inamiminwa kwenye chupa, lakini anashangaa inaingia kwenye mwili wangu, lakini anaona chupa ndio inamiminwa damu, lakini anashangaa ile damu inafanyaje? Inaingia, yani alishuhudia damu. Sasa hapa kuna kueleza vizuri. Alishuhudia damu inatoka ndani ya mtoto wake. Maana damu ile ilipoenda kuinywa kule iliingia ndani ya mtoto ikatunzwa ili ije ingie kwangu. Yule mfalme Zumaridi. Kwa alishuhudia ile damu jinsi inavyotoka kwenye mwili wa mwanae inamiminwa kwenye nini? Kwenye chupa. Lakini ikimiminwa kwenye chupa anashangaa inatembea kwenye mishipa yangu, kwenye mwili wangu inatembea tembea tembea tembea. Sasa utasema nini wewe wa wanadamu kwa mambo makubwa kama hayo tunayashuhudia sisi? Mna la kusema watoto wangu, watoto mnalo kweli nyinyi la kusema watumishi wa Mungu? Songa. Songa mbele. Weka msimamo. Kama utasema kama Mungu hajafika mwisho kwa taratibu hizi zote mpaka mwishoni anakuja kutokea kwa la njiwa nyeupe. Mwisho ndio anakuja kutokezea kwa umbo la njiwa. Haya mambo ni makubwa, yanatisha. Haya mambo yanatisha. Haya mambo ukiyatafakari unaweza usilale. Lakini kama umeshika meza na mizimu utalala tu vizuri. Hata utatafakari mambo haya. Mambo ni makubwa. Kitabu kimeonwa miaka 2000 iliyopita. Kinakuja tena kujirudia wakati wa mwisho kwenda kutawala dunia. Mwambie jirani yako changamka. Mwambie jirani yako tena changamka. Mwambie amka. Mwambie usilale. Mwambie haya mambo ni makubwa. Yanatikisa. Huyu ndiye Alfa. Huyu ndiye Omega. Kaja kutawala dunia. Wewe mwenzangu uko wapi? Haleluya.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.